Ni kwa nini Harmonize anakubalika kiasi hiki hapa? Ni kwa nini watu wengi wamemsikiliza kwa yale ambayo yeye aliweza kurequest kupitia Insta story yake, akaweza kutuandikia bana caption ndefu ndefu, watu wakahisi maybe linaweza likawa dongo, kumbe Harmonize wala yeye aliweza kuandika request kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania, akaandika request yake ya maana kabisa kwa kile ambacho anaona ni mtazamo, na sisi bana tukapokea tukafikisha pale sehemu ambayo inatakiwa kifike kile kiujumbe, kicaption fulani hivi so amazing, na akazidi kuzidondosha kweli. Ile siku watu wakashangaa, leo kulikoni? Okay, kulingana nayo ambayo alizungumza Harmonize, akaandika makapsheni marefu jinsi ambavyo yeye aliona kwamba hichi kitu bana kikikaa hivi kinakuwa kinaleta maana zaidi kuliko vile ambavyo sisi tunafikiria wenyewe kwa wenyewe kama wasanii, kwa sababu aliwawakilisha wasanii wenzake. Sasa AY, moja kati ya msanii wa Bongo Flava ambaye ni nguli kabisa bro, ambaye kiukweli jina lake ni kubwa kabisa sasa hivi kwa Tanzania, na kiukweli ni jina ambalo linakuja haraka sana mdomoni pale ambapo ukiambiwa hem, tutajie msanii ambaye aliweza kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri na akaweza kufanya vizuri zaidi kwa hapa kibongobongo na anatuwakilisha mpaka sasa hivi, utamzungumzia AY kutoka Tanzania. Ameweza kumuunga mkono Harmonize juu ya uzalishwaji wa tuzo nchini Tanzania. Mimi nimekueleza kabisa ya kwamba hichi kitu ambacho alikizungumza Harmonize, watu wengi sana walihisi da, ni kwa nini bana, wakahisi maybe kuna kilichomkuta. Hapana, amezungumza kwa sababu ametafakari, ameona kabisa kwamba hichi kitu kina umuhimu kwa wasanii wenzake na ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa msaada mkubwa sana kwao. Ameonekana kabisa kwamba ni moja kati ya msanii ambaye anakuja kitofauti. Kwanza idea zake ziko unique unique, tumeona kabisa kwamba hichi kitu hakuna msanii yoyote ambaye yupo kwenye game ya mziki kwa miaka ambayo Harmonize anayo, hata wa nyuma kidogo miaka 10 tukizungumzia, hawajawahi kuwaza wala kuzungumza hichi kitu, lakini yeye amejiamini, ameandika caption ndefu sana katika Insta story yake na ameweza kutagi Baraza la Sanaa la Tanzania, akamtagi pia na waziri husika ambaye anasimamia masuala mazima ya sanaa. Na hiki kitu pia tumeona katika moja kati ya media ya taifa, tukizungumzia TBC, tumeona kabisa ya kwamba yalijibiwa haya ambayo amezungumza Harmonize kwamba hichi kitu ambacho yeye amekiomba na hichi kitu ambacho tumeona AY amemuunga mkono basi kipo mbioni. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tamko ambalo yeye amelipata na wengi wameona kufurahishwa, na kumbe Baraza la Sanaa la Tanzania nao pia walikuwa wana hilo kichwani kwamba ni bora wakaandaa tuzo ambazo zitakuwa zinawafanya basi hata wasanii kuendelea kujikita kwenye mambo mengi. Na wamesema hawaandai tu kwa upande wa sanaa, hapana, watabase pia kwenye masuala ya habari na mawasiliano, maana ndiyo tume nzima ambayo inasimamia vitu vyote hivyo, Baraza la Sanaa la Tanzania. Kwa hiyo tusubiri tukae mkao wa kula, maana mengi yanakuja. Na Harmonize kiukweli ameonekana kabisa kwamba ni moja kati ya msanii ambaye alitumia busara, alikaa na akaja na kitu cha kitofauti ambacho kimeleta utofauti na majibu yamepatikana, na shauku ambayo watu wengi walikuwa wanatamani one day wasikie tuzo ambazo zinazalishwa kutoka Tanzania basi yametimia. Tunajua kabisa ya kwamba nchi yetu ni moja kati ya nchi ambayo sasa hivi inasifika kuingia katika nchi zenye rekodi ya uchumi wa kati. Of course tuna shout kubwa sasa hivi huko nje kindakindaki tunasifiwa kinomanoma, lakini pia tuangalie jinsi ambavyo amezungumza Harmonize na hili limepokelewa vizuri sana. Hatujaona kama kuna mtu yote ambaye amembeza kwa hichi alichozungumza, no. Ndio maana mpaka AY amefunguka na kuzungumza kabisa kwamba alichokizungumza Harmonize ni kitu cha maana na ni kwa nini amemuunga mkono. Ameweka kabisa wazi kwamba hizi tuzo zikianzishwa nchini Tanzania basi mtu atajua kabisa ya kwamba yeye yuko wapi. Kuna wale watu ambao hawana uwezo wa kuingia kwenye mitandao ya kijamii, kuingia online kama kwenye YouTube channel za wasanii mbalimbali, basi hizi fursa watazipata pale ambapo itaandaliwa tuzo, kwa sababu wataenda kwenye tamasha, wataona live nani anaibuka kidedea, na watu pia wataweza kutoa kura zao za maoni ili huyu aonekane kabisa ya kwamba ndiye msanii mzuri, ndiye msanii ambaye anaweza akazalisha vitu vizuri zaidi kwenye game nzima ya mziki na pia kwenye sanaa na kwenye vitu vingine vyote ambavyo vinahusisha mambo ya sanaa na mawasiliano. Tumeangalia kabisa ya kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anajitahidi, anafanya vizuri, na haya yote alizungumza, lakini alienda kugusia Kwenye viewers. Na tukumbuke kabisa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho huwa kinaongelewa na kinashutumiwa kwamba Wasafi ni moja kati ya kundi ambalo huwa linatumia sana vitu vya kugushi viewers na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo hii ikionekana kabisa ya kwamba alichokizungumza Harmonize hichi kitasaidia kwa wale wasanii wengine ambao ni wachanga chipukizi, ambao kwa namna moja ama nyingine hawasikiki, lakini zikianzishwa tuzo basi tutajua kabisa ya kwamba huyu anastiki kwenye namna gani. Na alisema kwamba tuzo zitasaidia msanii kuendelea kukaza na kufanya vizuri sana kwa siku za usoni, maana hii itaonyesha kabisa utofauti kwamba hapa ulilegeza, hapa unataka ukaze ili ufanye vitu vingi vya kitofauti. Tumeona kabisa kwamba wasanii wengi wanajitahidi, wanafanya vitu vya kitofauti na wanaingia kwenye rekodi kubwa kubwa kama za moja kati ya kazi ambazo zinasikilizwa sana, ama pia vile vile kazi ambazo zimetazamwa sana, hivyo tu, yani jinsi ambavyo wanaingia kwenye rekodi tofauti tofauti ambazo zinashindanishwa kwa kila mwezi ama mwaka. Tumeona wengi pia wanaingia, kuna Bidada Nandy, kuna Harmonize, kuna Diamond, kuna Zuchu, kuna kina Rayvanny, kuna kina Marioo. Hao ni baadhi tu ya wasanii ambao huwa wanashikilia sana hizo chati. Lakini hizi tuzo zikianzishwa, basi tutajua je, kweli wanafaa, hizo hadhi zinawastahili, ama pia vile vile wanazidi kugush kama inavyosemekana kwa siku zote ya kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanatumia mifuko yao ya pesa kuweza kununua viewers, kuendelea kufanya pushback ya kazi zao ili ziendelee kutazama wapate hela na vitu vingine vingi ambavyo vinasemekana vya kuonekana kabisa kwamba si halali, si njia ambayo inahitajika kufanyika kwenye industry, kwa sababu hatutajua nani bora, nani ambaye anafanya kazi nzuri. Na kuna moja pia kati ya kitu ambacho Harmonize alikizungumza kwamba kuna mambo mawili katika industry ya music, kuna hit song na kuna wimbo bora. Yani kwamba kuna wimbo unaweza ukatolewa ukawa una hit tu, yani una hit hata kwa siku moja, lakini kuna wimbo bora ambao unaweza ukawa bora kuanzia mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, wimbo huo huo ukawa bora, ukawa unasikilizwa zaidi, watu hawauchoki kwenye masikio. Lakini hit song ni moja kati ya song ambalo linakuwa tu lina hit alafu linatulia, linaweza likapotea hata ndani ya wiki baada ya kutolewa au mwezi, watu wasilifuatilie, na pia kupakuliwa kwa wimbo huo, ama pia vile vile watu kusikiliza kupitia apps mbalimbali, unakuta hakuna mtu ambaye anazidi kufuatilia. Kwa hiyo huo hapo unajulikana kama hit song. Lakini wimbo bora ni ule wimbo ambao unafanya vizuri kuanzia mwaka huu mpaka mwaka mwingine na mwaka mwingine, yani unazidi kusikilizwa, watu wanazidi kupakua. Ndio maana Harmonize amezungumza juu ya tuzo hizi, na AY ameweza kuunga mkono na kuzungumza vile vile ambavyo yeye amezungumza Harmonize kabisa ya kwamba tutafahamu mambo mengi, tutajua ni kipi bora katika industry ya music. Wasanii watajifunza kwamba kuna nyimbo bora na kuna hit song, yani kuna wimbo ambao unafanya vizuri na kuna wimbo ambao umetoka tu watu wanausikiliza kwa sababu una trendi, alafu pia vile vile unalala kwa sababu ya umaarufu. Hivyo hizi tuzo zitaleta utofauti na sisi tutaweza kujua kama mafans, je, AY alivyomuunga mkono wa Harmonize hichi kitu cha kuzalishwa tuzo nchini Tanzania, amemuunga mkono kwa manufaa ya kwamba wasanii wengine chipukizi, wasanii ambao walikuwa kwenye industry ya music hawajulikani, waweze kujulikana na tujue, je, msanii anatakiwa kazi wapi ili aweze kufika pale ambapo mwenzie ambaye amechukua tuzo na wengine wengi ambao wanafanya vizuri katika industry ya music anatakiwa afanye nini. Of course tumeona kabisa kwamba ni moja pia kati ya kitu ambacho kimeleta mvutano na majadiliano mengi sana katika vyombo mbalimbali vya habari. Watu wengi sana wameonekana kuvutiwa na hichi kitu ambacho amekizungumza Harmonize, kauli yake, lakini pia shout kubwa sana ambayo imetolewa na msanii ambaye anakubalika kwa namna moja ama nyingine na watu wamemiss. Of course pia alionekana kabisa kwamba ni moja kati ya msanii ambaye anasupport kitu kizuri, lakini amemuunga mkono Harmonize. AY ameweza kuzungumza for the first time. Kwa hiyo tunaweza tukasema shout za Harmonize kwa sababu zinamfanya pia anakubalika na wasanii wengine, na watu wengi sana wamezungumza na kusema ya kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye hana ile roho ambayo watu wengi sana walikuwa wanamfikiria kwa namna moja ama nyingine kwamba anapenda ubinafsi. No, mpaka wengine watu wakaanza kudondoka sasa kwenye comment hivi, hao walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka Harmonize abaki pale pale WCB, asijitegemee, ameshafundishwa, ameshaelewa mziki unaendaje, ameshajua vitu vingi, so anaruhusiwa na kuwa free kwenda kufanya vitu vyake vingi vya kitofauti kwenye industry ili tujue amezalisha nini, amejifunza nini na anaweza wapi. Akianguka kama basi kuna nafasi nyingine ya kubebwa atabebwa, lakini hivi ambavyo anavifanya, anafanya vitu vya kitofauti na anajua maana halisi ya mziki, anajua maana halisi ya maendeleo, anajua maana halisi ya kitu ambacho kipo ndani yake na ni jinsi gani awasaidie.
Wasanii wenzake na ushindani, basi yote yatamalizika pale ambapo uzalishwaji wa tuzo nchini Tanzania utaanza rasmi, ili tuone utofauti kati ya msanii huyu na huyu, utofauti wa nyimbo hii na hii, ukweli ujulikane na sio kutumia gushi ambazo huwa zinasemekana leo, kesho na kesho kutwa, kulingana na kufanya pushback ya viewers na vitu vingine vingi, ili tu mtu aonekane kwamba anafanya vizuri, lakini ukweli na uhalisia utakuja pale ambapo hizi tuzo zitaanzishwa. Dondosha komenti yako kulingana na support ambayo AY amemuunga mkono Harmonize juu ya uzalishaji wa tuzo nchini Tanzania. Unaweza ukazungumza ukafunguka. Je, hiki ambacho amekizungumza Harmonize pia nao nakiunga mkono na AY vipi, ametisha ama amezingua? Mimi ni Sina wako wania na subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Bye bye.